Okay, mtazamaji wa Simamia TV na Simamia.com, leo tuko katika eneo moja hili linaitwa Kadunduli kama sikosei. Lakini mimi ni mpenzi wa nyama bwana, nyama choma, na niko na mshikaji hapa. Bro, vipi?
Hapa sawa.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Alex wa Mgarama Ngara.
Bwana, huu mshikaki wa nini?
Kondoo na mbuzi
Kondoo na mbuzi. Tunazitofautisha za mbuzi na kondoo.
tunazitofautisha kwa kutunga.
Hii biashara umeanza lini?
Tangu nilikuwa bado mtoto mdogo tu.
Mtoto mdogo. Mimi mwanangu nilikuwa natafuta mshikaki wa panya. Sasa kama hauna sijui itakuwaje.
Kwa kweli hatuchinjagi panya hapa. Hatuchinji panya.
Hamna.
Hamna kabisa.
Changamoto zipi labda pengine ambazo unazipitia kwenye biashara yako hii?
Changamoto hamnemo kabisa, hamna.
Na unauza siku ya soko tu au unauza hata mtaani sehemu nyingine?
Mara moja moja tu tukipata wateja haina noma tu tuna
Mtaani. Na huku sokoni kila siku unakuwepo?
Hamna, ni siku ya Ijumaa tu.
Okay. Bwana, upatikanaji sasa unazipataje hizi?
Tunaenda kwenye masoko yoyote tunatafuta tafuta tu
Unachinja mwenyewe au unanunua ambayo imeshachinjwa?
Hamna, tuna ustazi huwa anatuchinjiaga.
Mnahakikishaje labda mazingira kuhakikisha afya za watu zinakuwa ziko salama kabisa?
Tunaenda sehemu yenye yani sehemu nzuri tu tunachinjia hapo ili tupate afya ya binadamu kuishi vizuri tu.
Sasa kuna vijana wenzako ambao wanatazama hawajishughulishi na kazi zozote, wao ni kukaa tu kaa bani. Neno gani nakuambia?
Wenyewe wakipata hela wakazitumia vibaya shauri yao, ila mimi naendelea kupambana.
Yaani hawafanyi kazi kabisa, kazi yao nakaba tu.
Kwa hapo sasa sijui sasa hiyo ni
Waambie sasa vijana wenzako.
na wenyewe natakiwa kwa biashara tu.
Kwa kazi hii ndio inakuendeshea maisha yako moja kwa moja.
Ndio inaniendea vizuri kabisa na familia yangu.
Na mke na watoto.
Mtoto mmoja tu.
Watoto na bila mke au?
Mke yupo tu.
Kwa hiyo kupitia biashara hii unamnunulia nguo, mavazi, yani vitu vyote ambavyo anahitaji kama mwanamke.
Yaani kila nakitoaga humo.
Bwana, kwa sababu mimi sili mshikaki ya kawaida hii, mimi natumia mshikaki wa panya. Mwafrika nyuma ya kamera atakuja hapa, nampa ofa, nitakuja kulipia ya mshikaki mmoja.
Haina shida hapo, nitapokea hiyo hela.
Malizia kwa majina.
Jina naitwa Alex Mgarama Ngara vile, jina jingine naitwa Arnold Gideon Babaza.
Okay, poa. Kuna bro mwingine hapa. Bro, vipi?
Kwema.
Shwari.
Shwari.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kwizera Ezron.
Kwizera. Na huku tunasikia kuna Radio Kwizera, ndo mwenye mmiliki nini?
Ni jina tu.
Kajua una miliki. Hivi Kwizera ina maana gani?
Kwizera ni kumheshimu aliyetuumba.
Bwana, unauzaje hapo kwanza?
Nauza 500 500.
Umeanza biashara hii lini?
2010.
Hii ni biashara, yani nyama hizi ambazo unauza ni nyama za mifugo gani?
Ni nyama za ng'ombe.
Ng'ombe tu. Mimi natafuta mshikaki wa panya na upata wapi?
Hapa hatuchinjagi panya.
Paka.
Hatuchinjagi panya hapa.
Paka naye vipi?
Hata paka.
Bwana, changamoto zipi labda unapitia kwenye biashara?
Changamoto haziwezi kukosa. Umoja wakati mwingine tunaweza tukaenda hata sehemu moja au mbili tatu kutafuta mfugo tukamkosa. Tukarudi, mara nyingine tunaenda tunatafuta tunapata. Tunaendelea na kazi hivyo hivyo.
Hii biashara ndio inakuendeshea maisha?
Namshukuru Mungu.
Kuna vijana kama wewe hawapambani, hawafanyi kazi, unasikia wanakamatwa huko wameiba nini, una neno gani nakwambia?
Cha msingi tusibague kazi, tufanye kazi yoyote, bora mkono ingie kinywani.
Nakupa dakika moja uambie uchane live, yani wachane makavu yale.
Ya kwangu ni hayo tu.
Wachane kabisa, wajue wanachofanya sio poa.
Cha msingi tufanye kazi, tusitamani kitu cha mwingine. Kidogo tu rizika na hicho hicho. Usitamani
Mimi si nakupa ofa ya mshikaki mmoja hapa. Mimi natumia mshikaki wa panya, wameniambia hawana. Ngoja niende huku kwa bro mwingine kabisa ambaye pia naye anauza mishikaki. Bro, mambo vipi? Nahitaji mshikaki hapa, nachagua wapi?
Nachagua hapo.
Hapa eh? Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Gerard Msambi.
Mkazi wa wapi?
Kazi ya Mkaliza.
Hapa napata nyama ya nini na nini ili nichague kulingana na nyama ambayo naipenda.
Hii kuna nyama ambayo imechanganywa na figo, maini na steak.
Figo na maini iko wapi?
Hii hapa. Hii
Haya, niwekee sasa nichemshie chemshie hapo wakati tunaongea. Ya mnyama gani kwanza?
nyama ng'ombe.
Ng'ombe. Hauna kondoo hapo?
Hamna.
Nilikuwa nahitaji kondoo ila basi nitapiga hiyo hiyo. Changamoto zipo unapitia kwenye biashara yako hii?
Naam.
Changamoto unayoipitia kwenye biashara yako.
Changamoto ninayoipata ni changamoto kwa faida kidogo kidogo na kizi familia yangu.
Una muda gani tangu umeanza hii biashara?
Na miaka 20 nafanya kazi hii hapa.
Miaka 20. Umri wa mtu mzima anaweza kaoa kabisa au mwingine ameolewa kabisa. Na hii ndio inaendesha kila kitu na hakikisha labda kusomesha watoto, kuvalisha mke na shughuli nyingine. Na pengine unafanyia hapa hapa sokoni au kuna sehemu zingine ambazo huwa unafanyia pia?
Nafanyaga hata huko Mabawe kijijini.
Mtaani watu wanakuja na upatikanaji wa wanyama huku, maana kwa hapa mpakani wanasema Burundi ndo wachinjaji sana wa mbuzi na kondoo na ng'ombe kuliko Tanzania. Ni kweli?
Kweli.
Kwa nini wao ni nchi ndogo na wanachinja sana kuliko sisi? Changamoto iko wapi?
Wale si kwa bei ni mifugo ni kwa wingi sana.
Na wao wanafuga kuliko sisi. Kwa inamaanisha kwamba Burundi inawezekana wametupita idadi ya mifugo.
Ana mifugo mingi sana.
Kuna watu kula nyama wanaona kama anasa. Je, vipi nyama ina faida gani kiafya?
Kiafya. Nyama ina faida mwilini.
Na pengine labda kwa mazingira ambayo mnahakikisha mnaweka usalama kwa watumiaji wenu, yani kama sisi wateja, ili wasipate madhara kulingana na bidhaa hizi ambazo mnauza, mnafanyaje?
Tunazichoma mpaka zinaiva vizuri.
Na vipi kuhusu usafi? Kuhusu usafi vipi?
Na usafi tunakuwa tukichoma tunanawa mikono. Alafu ndio tunachoma vizuri.
Tunaendelea kuzungumza hapa lakini nataka kujua kama nyama yangu iko tayari imeiva au la.
Hii bado kidogo.
Bado? Haya, nitarudi kwako.
Hai.
Nitarudi kwako lakini malizia kwa majina.
Naam.
Malizia kwa majina.
Mimi naitwa Gerard Msambi.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, mambo yasiwe mengi. Mimi nafungia kipindi hapa, namaliza kama ifuatavyo kwa mshikaki mtamu kabisa na mzuri. Tumeanzia kule sehemu tatu. Yuko Bwana Odas ambaye amehakikisha ametusafirisha kufika hapa na mshikaki wake, lakini Mwafrika nyuma ya kamera na mshikaki wake pale, na mimi Anko G hapa na mshikaki wangu hapa. Nafunga kama ifuatavyo. Endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com kwa vipindi mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa. Nyuma ya kamera ni Mwafrika.